Mtazamaji wa Faida Online TV, karibu kwenye makala maalum inayoangazia thamani ya tunda la Bibo linalotokana na zao la korosho, tunda ambalo linaonekana kama halina thamani yoyote, kumbe nyuma ya pazia lina faida maradufu ukilinganisha na korosho. Makala hii inaandaliwa nami Karim Faida kutoka Faida Online TV, huku tukiuangazia mkoa wa Mtwara. Zao la korosho ndio zao linaloongoza kuliingizia taifa la Tanzania fedha nyingi za kigeni ukilinganisha na mazao mengine. Kwa mujibu wa taarifa ya Bodi ya Korosho Tanzania, asilimia 56 ya korosho zote duniani zinazalishwa barani Afrika, Tanzania ikiwemo, ambapo kwa mujibu wa makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango akihutubia mkutano wa kimataifa wa zao la korosho uliofanyika mwezi Oktoba 2023 jijini Dar es Salaam, amesema zao hilo limeingiza fedha za kigeni takriban dola milioni 7 mwaka 2022. Pamoja na zao hilo kuwa kinara katika kuliingizia taifa fedha nyingi za kigeni, bado kuna fedha nyingi zaidi zinapotea kwa kutolipa thamani tunda la Bibo linalotokana na zao hilo la korosho. Katika nchi ya Brazil, kilo moja ya mabibo inauzwa dola 5, sawa na wastani wa shilingi 10,000 ya Kitanzania. Wakati huo nchi ya Tanzania, kila kilo moja ya korosho ghafi inatoa jumla ya kilo 9 za mabibo, ambapo yakichakatwa na kutengenezwa wine zitapatikana jumla ya lita 9, ambapo kwa bei ya jumla lita hizo zote zitauzwa kwa shilingi 100,000 ya Kitanzania. Kwa maana nyingine, kama korosho zitauzwa kilo moja shilingi 3,000, basi mkulima atakosa jumla ya shilingi 97,000 zitakazotokana na mabibo, kama anavyothibitisha mkurugenzi wa kituo cha utafiti Tari Naliendele mkoani Mtwara, Dr. Fortunus Kapinga.
Na tafiti zinaonyesha kwamba katika kilo 9 zile ambazo zitatupwa, ukachukua kilo 1 ya korosho ghafi, kumbe umetupa kilo lita 9 za mvinyo, ambao ukijumlisha jumla kipata wastani wa fedha isiyopungua shilingi 100,000 katika zile lita 9 kwa bei ya jumla. Lakini zile korosho tufanye mtu angeuza labda kilo shilingi 2500, 3000, ni wazi kwamba angekuwa amekimbilia kilo, amekimbilia sana au amepambana kupata shilingi 2500 hadi 3000, hata jikuwa 4000, lakini imeacha shilingi 100,000 na zaidi.
Tumetembelea shambani kwa ndugu Fakihi Musa Mnanambula, mkulima anayevuna zaidi ya tani 8 za korosho katika eneo la Namayanga, manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, ili kujua mabibo yanayokusanya kutoka shambani mwake yana matumizi gani.
Asilimia zaidi ya 95 ya mabibo ambayo yanazaliwa hapa, ambayo nadhani inaweza kafika mpaka tani 15, 16 wakati yako mabichi, yale yote yanapotea tu.
Wilaya ya Tandahimba ndio wilaya inaongoza katika uvunaji wa korosho mkoani Mtwara, ambapo jumla ya tani 21,000 zimevunwa msimu wa 2022-2023. Faida Online TV tumetembea kwa zaidi ya kilomita 200 kwenda na kurudi kijiji cha Pachani, kata ya Mchichila, wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara, kwa lengo la kuzungumza na mkulima aitwaye Karim Chipola anayemiliki shamba la zaidi ya hekari 250 la korosho, aliyevuna jumla ya tani 90 msimu wa 2022-2023, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha TANECU kinachohudumia wilaya ya Tandahimba na Newala, ambaye anaiomba serikali kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya mabibo.
Serikali kupitia bodi ya korosho, lakini vituo vya utafiti Naliendele vitafute vikundi ambavyo vitakuja kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya mabibo, kwa sababu tunaamini tukiwa na mafanikio kwenye mabibo, lakini tukawa tunapata mafanikio kwenye ganda, lakini tatu tukawa tunauza korosho karanga, tunaamini wakulima wa zao la korosho tutakuwa wafalme katika wakulima wa Tanzania.
Mimi ni mkulima wa korosho, navuna korosho nyingi sana na mabibo nayatupa kama ni takataka au la ni chakula cha mifugo. Hatujui thamani ya mabibo.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, hapa ni kwenye kata ya Naliendele inayopatikana manispaa ya Mtwara Mikindani katika mkoa wa Mtwara, ambapo tumekuja kuzungumza na baadhi ya wakulima kuhusiana swala zima la namna wanavyotunza bibo. Hapa niko na mzee wetu mzee Hamadi Selemani Undi, lakini pia tuko na mzee Saliada Dehenga. Mzee Saliada, pengine unavovuna mabibo unapeleka wapi?
Nayamwaga tu.
Kwa nini umwage tu?
Sijui kama yana faida kwangu.
Sawa.
Sawa, mzee Saliada anasema yeye hajui kama kuna faida yoyote ambayo inapatikana kwenye mabibo. Vipi kwa upande wa mzee Undi kwenye swala zima la mabibo unafanyaje?
Swala nzima ya mabibo nikiyapata, hayo mimi nikimwaga mwaga tu.
Mabibo kwa kweli na yatupa tu, hayana faida.
Birabia Zuberi ni mkulima wa zao la korosho anayeishi shambani kwake mtaa wa Mtawanya Juu, manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, ambaye amewahi kupata mafunzo ya namna ya kutengeneza juisi ya mabibo, lakini mkulima huyo analalamikia kukosekana kwa soko la uhakika la juisi hiyo.
Changamoto inakuja kwenye soko, kwa sababu bibo lenyewe kama bibo lina mambo mengi. Bibo unatengeneza juisi, unatengeneza uji kama lishe kwa watoto hata watu wakubwa. Bibo lile lile unatengeneza jemu.
Kitu kingine TARI wanatoa elimu, lakini sasa hata kama wakitoa elimu hakuna viwanda. Hiyo kazi kama sisi wakulima mabibo tutayapeleka wapi?
Aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara ambaye kwa sasa ni balozi wa Tanzania nchini Burundi, Mheshimiwa Gelasius Gaspar Byakanwa, mwezi Machi 2020 alikutana na watengenezaji wa pombe haramu ya gongo inayotokana na mabibo, kisha kuchukua sampuli na kupeleka kwa mkemia mkuu wa serikali ili kuona kama inaweza kutumika kwa matumizi ya binadamu na viwandani. Ili kujua mapokeo ya utengenezaji wa pombe hiyo, tumetembelea kwenye moja kati ya viwanda vya utengenezaji wa gongo mkoani Mtwara na kuzungumza na mmiliki wa kiwanda hicho.
Viwanda kama hivi ni vingi kwa hapa tulipo, vipo kama viwanda vitano hivi. Inafaa kama pombe, inafaa kama spiriti.
Kwa hiyo kama mtapata nafasi hiyo ya serikali kuweza kuboresha, itakuwa wamelipa thamani tunda la bibo, sio?
Pale thamani vitakuwa vitu vyote. Korosho yenyewe na bibo itakuwa na thamani.
Kizito Garnoma ni mwenyekiti wa chemba ya wafanyabiashara, wakulima na wenye viwanda mkoa wa Mtwara, ambaye hapa anaelezea juhudi wanazochukua ili kuionyesha serikali thamani ya tunda la bibo.
Watu bado hatujajua thamani ya mabibo. Kwa hiyo sisi kama Chamber of Commerce, Industry and Agriculture tuliweza kufika kituo chetu cha Naliendele. Baada ya kugundua hii, tukaona tuanze na watafiti wetu ambao wako hapa. Wakatuelewa na wakalifanyia kazi, kwa maana wakasema lazima ipatikane mbegu ambayo ni maalum kwa ajili ya mabibo tu.
Kwa kuona mbele ya safari kunaweza kuwa na hitajika mengine, sasa hivi tunachofanya pia tumeanza tafiti za kuangalia uwezekano wa kupata mikorosho ambayo itakuwa na uwezo kutoa mabibo mazuri sana ya kutengeneza juice na yenye maji mengi ya kutosha. Hii tafiti zinaendelea. Lakini kwa sasa hata hii tulionayo hiyo inaweza kabisa kupata mvinyo.
Na haya ni maoni ya baadhi ya wakulima na wadau wa zao la korosho.
Ili kuongeza kipato cha mkulima na taifa kwa ujumla, watuletee teknolojia ya kuchakata zao la mabibo.
Kama serikali itaenda viwanda vya kuchakata mabibo, itakuwa sisi tutakuwa na faida kubwa sana wakulima.
Kwa hiyo tunachoomba ni viwanda vipatikane.
Ningeshauri serikali itengeneze viwanda au watuboreshe viwanda na viwanda vidogo vidogo ili tupate riziki. Hapo hapo korosho itakuwa na thamani.
Kwanza tunaomba, tunalia sana tupate shamba darasa la kuweza kufanya hiyo utafiti wa bibo.
Na mwisho nimebisha hodi katika ofisi ya Bodi ya Korosho Tanzania ambao wana nguvu ya kufanikisha mchakato huo.
Mpango wetu kama Bodi ya Korosho, moja ni kuendelea kuwahamasisha wawekezaji mbalimbali wa viwanda kwamba licha ya kwamba tuna korosho kama korosho, lakini tuna bibo. Kwa hiyo waone fursa iliyopo kwenye kuwekeza viwanda vya kuchakata bibo. Kwa nini tunasema hivi? Ni kwa sababu kwanza tuna uhakika wa malighafi ya kutosha, sio chini ya tani milioni 1.5 kwa mwaka tunazo.
Mtazamaji wa Faida Online TV, zao hili la korosho linazidi kuwa na wigo mpana, ambapo mpaka sasa jumla ya mikoa 17 Tanzania inalima zao hilo. Hivyo basi, kama mchakato huo wa kulipa thamani tunda la bibo utafanikiwa, viwanda vya uchakataji vitajengwa, mamia kwa maelfu ya Watanzania watapata ajira, wakulima watapata faida mara mbili, yani msimu wa korosho na msimu wa mabibo. Lakini hata serikali itanufaika zaidi kupitia wawekezaji watakaokuja kuwekeza na hata ushuru watakaopata kupitia tunda hilo la bibo. Kwa upande wa Faida Online TV, tuna matumaini kuwa serikali itapokea jambo hilo kwa mikono miwili kwa manufaa ya mtu mmoja mmoja pamoja na taifa kwa ujumla. Na huo ndio mwisho wa makala hii maalum inayolenga kulipa thamani tunda la bibo badala ya kuhangaika na zao la korosho pekee. Mwandaji wa makala hii ni mimi Karim Faida kutoka Faida Online TV Mtwara.